Unaelewa vizuri? Kitendo cha Yanga kuondolewa ligi ya mabingwa barani Afrika, wimbo wa GSM unarudi muda sio mrefu.
Wimbo gani huo chuma?
GSM anaharibu ligi yetu, muda sio mrefu unarudi. Nisikilize mimi, subiri uone vilio vitaanza. Yanga kuondolewa ligi ya mabingwa hatua makundi ikiwa na alama 8. Yanga ndio timu pekee ligi ya mabingwa msimu huu imeimarika zaidi kuliko timu yote. Yes. Sio jana, msimu huu ligi ya mabingwa washindani ambayo imekutana nao imeimarika sana.
Baada ya mechi hii watu wanapiga kelele kwamba machi moja ipo mbali.
Sasa hiyo mechi moja hiyo ni mechi nyingine. Hiyo ni mechi ya ligi. Kwa namna ambavyo mimi ninavyowatazama Yanga, kwa sababu unajua Yanga imekuwa na tabia mbaya sana. Yanga imekuwa na tabia mbaya sana. Kwa maana kwamba linapokuja swala la dabi huwa Yanga aliwaumize kichwa.
Haumizi kichwa kabisa.
Na ninavyowatazama mimi Yanga, Simba inaingia kama underdog
Mechi moja.
kwenye hii mechi. Simba inaingia kama mpeche mpeche. Na Simba ikifungwa na Yanga, maisha ya Mangungu yatakuwa mabaya sana Simba.
Ifungwa na Yanga.
Kwa sababu washabiki wa Simba ni watu ambao hawaeleweki. Wamecheza vibaya na Stade Malien goli 1-0 na kupoteza muda, wanaomba wapige picha na Mangungu.
Kibao.
Wakati hawa ujuzi wako wanamtukana. Ni watu wa ajabu. Chama dispensary tumeliona hili. Sio watu wa kawaida, kuna shida mahali. Unaelewa vizuri? Hawa hawa sasa Simba ikifungwa na Yanga gepu la alama 6. Simba ikifungwa na Yanga mechi ya ligi kuu, Yanga inatangaza ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yes. Kama Yanga ikifunga Simba kama ilivyozoea kujifungia, kama ilivyozoea kujigongea Simba, Simba ikifungwa na Yanga, Yanga bingwa ligi kuu, na Mangungu atakuwa na maisha magumu sana. Kamata ninachokuambia, huo ndio uhalisia.
Kiti kitakuwa cha moto.
Hakuna kitu kigumu kama ukawa na washabiki wa Simba.
Kwa nini?
Baadhi yao wengi hawajitambui. Wengi sana.
Lakini pia kuangalia Simba sasa hivi ni kama vile imeimarika fulani sawa sana kuliko kwa mbele.
Mlisema hivyo hivyo. Huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Mnakumbuka? Haya, mimi nasubiri mechi.
Ya Oura.
Imeimarika wapi?
Ya Oura pale.
Sawa. Mimi nasubiri mechi, ninaipa heshima dabi. Lakini Simba inapaswa kuja na discipline kubwa sana. Sana. Kwa sababu wakati una Oura, Oura ana watu wa kumkaba. Wewe una watu wa kuwakaba kina Pacome.
Wale wale. Kifo chingine.
Siwezi kasema tegemee kifo, ndio maana nikasema neno kama. Kama Yanga ikishinda mechi ya ligi kuu na Simba, Yanga bingwa. Tena itakuwa Yanga bingwa na michezo mkononi. Ya sana kilio kitaanzia pale.
Msimu na ligi.
Kama Yanga itaifunga Simba, maisha Mangungu atakuwa magumu sana. Sana, amini ninachokwambia. Sasa unataka ukifungwa na Yanga, gepu la alama 6 hilo, utamfunga tena Yanga? Huwezi kumfunga Yanga. Yaani ukifungwa hapa saizi, uje mtegemee mfunge mechi ya pili. Utamfunga lakini anakuwa bingwa. Ndio uhalisia, gepu la alama 6 sio mchezo. Hata kama ukifungwa hapa sasa gepu la alama 6, mwenzio akishinda zote, wewe kuja kumfunga gepu la alama 3, nani bingwa?
Yeah.
Sasa kumbe nini? Kwa anapaswa kuwa na umakini mkubwa sana. Na muonea huruma sana mwenyekiti Murtaza Mangungu kama Simba ikifungwa tena. Na muonea huruma sana.
Kwenye machi moja.
Nakwambia tena bidi alindwe. Licha kwa nini msela wa Kariakoo. Yes.
Lakini kwenye kuzungumza mengi, uliiona Yanga ikifika mbali, lakini mwisho wa siku matumaini yamedondoka kwa sasa hivi. Yanga kashindwa kwenda robo finali, karudishwa nyumbani kama Simba alivyorudi.
Nachoweza kusema ni kwamba Yanga imetimiza lengo lake ambalo walilitangaza mapema kwamba wanataka kuingia hatua ya makundi kucheza pale, na wamefanikiwa. Lakini la pili, hii Yanga imekwenda kuwa prove wrong wachambuzi wote ambao Walisema Young Africans haina ubavu wa kuchukua alama hata moja. Lakini leo hii zogo limekuwa kubwa kwa sababu Yanga imeprove wrong. Sawa, kile ambacho alikisema. Kwa kinachozungumzwa kwa hivi sasa ni propaganda tu ambazo zinazoendelea. Lakini uhalisia wao walikiri wazi kwamba kwa namna ambavyo tunavyotazama sisi mashindano ya kimataifa, si taka tucheze hatua ya makundi, na wamefanikiwa. Lakini katika hatua ya makundi kuna kitu kikubwa ambacho amekifanya. Unajua kuingia hatua ya makundi kuburuza mkia sio sifa, ni ujinga. Yes, yani kuingia hatua ya makundi na kuburuza mkia ni ujinga, sio sifa. Sio mambo ya kuchekayo. Unaelewa vizuri? Kwa mimi yes, kulingana na kile ambacho kimeonekana, kulingana na fomu ambayo Young Africans walikuwa wako nayo, wana Yanga wengi, wa Tanzania wengi walitamani kuona Young Africans kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini ukweli usiopingika, mahesabu ambayo Young Africans hawakuyafanya vyema ndiyo ambayo imesababisha haya yote. Lakini uhalisia wa kundi gumu la Yanga ndio ambao umesababisha Watanzania kufuatilia kundi la Yanga. Hivi unajua Young Africans ligi ya mabingwa barani Afrika Tanzania ndio timu ambayo imefuatiliwa sana kuliko Simba.
Yanga.
Yes. Huwezi kuifuatilia timu ambayo inaburuza mkia. Toka umechanganyikiwa. Na kulithibitisha hilo, na ndio maana hata katika mechi ya Stade Malien na Simba da, washabiki walijaza uwanja. Akili zote zilikuwa Zanzibar.
Zanzibar.
Yanga ndio timu pekee ligi ya mabingwa barani Afrika Tanzania kwenye kundi lake imefuatiliwa zaidi kuliko Simba. Ninachokuambia hicho namaanisha wana Simba wanakwenda kwenye mechi Jumamosi washajichokea, wameshakata tamaa. Tena sio hapo, tangu mechi ya Esperance afisa habari alihusika kusema jamani, hapa si hatuna chetu.
Shamaliza.
Wakaanza kufuatilia nini? Yanga na JS Kabylie. Kwa nini? Ni ukubwa wa Yanga, ni ukubwa, ugumu wa kundi la Yanga. Unaelewa vizuri? Kama nachokuambia Choice, kama Young Africans ingekuwa kwenye kundi la Simba ingeongoza kundi. Yes, ndio uhalisia.
Yanga hii.
Yes. Ndio maana nikakwambia Yanga ndio timu pekee ligi ya mabingwa katika timu ambazo zinawakilisha nchi ya Tanzania hatua ya makundi, ndio timu ambayo imefuatiliwa kuliko timu yoyote. Yes. Tena kwenye mechi zote, yani ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa sababu ya kwanza, nakupa mfano mdogo. Ya kwanza wachambuzi walisema hii Yanga haiwezi kuvuna alama, ikavuna alama. Watu wakaanza kula matapishi yao ambayo wameyasema. Unaelewa vizuri? Mechi ya pili inakwenda wapi? Sawa, mechi ya pili wanakwenda wapi? JS Kabylie. Si ndio? Watu wakasema kwa Mwarabu atoboi, akapata alama moja. Mechi ya pili tunafahamu ukubwa wa Ahly nyumbani. Hakuna timu kutoka Tanzania imeisumbua Ahly kule. Kuna timu kwenda kule ikala kono la nyani, mkono mmoja weka juu, TMK wanaume. Ikaja hapa Young Africans wakasema hapa haiwezi kufanya chochote, ikapata sare. Unaelewa vizuri? Mpaka mechi ya FAR Rabat. Sawa? Mechi ya FAR Rabat na Yanga, watu walidhani Yanga itafungwa goli za kutosha, wakaifuatilia mpaka dakika za mwisho. Unaelewa? Mpaka mechi ya mwisho. Sawa? Anakupa mfano. Mechi ya Mtume Petro na Simba hapo. Ilikuwa ile mechi? Moja kati ya mechi mbovu sana Simba waliicheza. Haya, njoo mechi ya Stade Malien. Baada ya kupigwa zile mbili mapema, kuna mtu alifuatilia Simba.
Kila mtu na habari zake.
Haya, tukatoka hapo. Tukaenda wapi? Tunisia. Mtu akafa mbili kule. Unaelewa vizuri, mbili si moja. Kuna mtu alifuatilia, wakaja tushughuli ishaisha.
Shaisha.
Mbili mbili hapo. She, unafuatiliaje? Yaani ni sana kumfariji marehemu. Yes, ndio uhalisia.
Walishikata tamaa.
Yanga ndio timu pekee imefuatiliwa ligi ya mabingwa kwa timu kutoka Tanzania hatua hii ya makundi. Leta swali lingine.
Lakini Yanga kutoka, unafikiri labda kilichokwamisha ni kitu gani mpaka Yanga kutoka
Ndio maana nikasema mapema, Yanga ilipaswa kuweka vizuri hesabu zake kwenye mechi ambazo za nyumbani. Mfano, mechi ya Ahly, Yanga ilifanya makosa makubwa sana kuruhusu kupata sare.
nyumbani?
Yes, kuruhusu kupata sare. Pale ndo changamoto ilipoanzia. Maana laiti kama ingekuwa imepata alama tatu pale, kundi lingekuwa gumu zaidi. Unaona vizuri? Mimi hakuna mechi ambayo Yanga Africans nikawasema kwamba wamecheza hovyo. Ila kuna maeneo ya kurekebisha, ya komposha kwa wachezaji, kutumia nafasi. Ndio changamoto ya Yanga Africans, hasa ligi ya mabingwa, sio ligi kuu. Ligi kuu Yanga wanakugonga wanavyotaka. Lakini ligi ya mabingwa barani Afrika unapokutana na magiant wanakupunguzia space za kuweza kucheza. Makosa ambayo anafanya KMC huwezi kuyapata kwa Ahly.
Makosa ambayo unayapata kwa Mashujaa ambao umewafunga 6, si ndio? Huwezi ukayapata kwa FAR Rabat. Makosa ambayo umewakuta Simba umewagonga mara 6 mfululizo, huwezi kuyapata kwa Ahli. Umenielewa ninachosema? Hivyo. Na ukiangalia kati wewe kwa mtu anayejua mpira sasa, ukifuatilia kundi la Simba, ukifuatilia na kundi la Yanga, kundi la Yanga ilikuwa ni ngumu kupata space za kucheza, ni uhuru wa kucheza. Angalia mechi za Simba. Simba ilikutana na timu ambayo inacheza open sana. Ukiangalia Petro de Luanda walikuwa wanacheza open sana tangu wako Dar es Salaam. Ukiangalia Stade Malien walikuwa kwa open mechi zote. Angalia mechi za Yanga. Ndio maana halisi ya mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Kwa Yanga atakuwa mzigo mzito kwa kubwa.
Na ndio maana imepambana. Walipata vizuri. Na ndio maana imepambana, imepata alama 8. Unaelewa vizuri?
Uelewa.
Na kundi lake unakuja kujua mpaka mechi inamalizika. Unaelewa vizuri? Mechi ya Yanga na JS Kabylie tofauti na Stade Malien na Simba Dar es Salaam ni bonanza. Ilikuwa ni bonanza, ni msako wa kusaka vipaji. Yeah. Ule ulikuwa ni msako. Na ukibisha niambieni mbona mkujaza uwanja?
Mechi ya Simba ilikuwa bonanza.
Bonanza ndio. Na washabiki kwa kama 102 hivi.
Kwa sababu
102 ilikuwa wachache, hamna watu, kula hamna watu. Hamna watu. Yeah, kula hamna watu. Na nikwambia kitendo cha Yanga kupangwa kwenye hili kundi na kuondolewa kwenye hili kundi na kile ambacho wamekifanya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kitendo cha Yanga kuondoka hapa na ubora wake ambao waliokuwa nao wa kukusanya alama 8 zile zile, ligi ya mabingwa imepoteza mvuto Tanzania. Yes.
kupitia Yanga
Yanga kuondolewa ligi ya mabingwa barani Afrika, achana na buruza mkia, Tanzania nazungumzia idadi ya wafuatiliaji wa michuano ya ligi ya mabingwa kuanzia quarter final imepungua 70%. Kwa nini? Yanga ndio timu pekee ambayo ina washabiki wengi Tanzania. Kwa kama ingekuwemo idadi ya watazamaji katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa hatua ya robo finali ingekuwa kubwa. Yanga kuondoka kwake robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika imepoteza mvuto, mvuto, mvuto. Yep. Mvuto, pigo kubwa sana. Kubwa sana. Kwa nini kwamba hicho kitu? Simba ilikuwa imeingia robo finali mara 4 mfululizo. Yanga ilipoingia ligi mabingwa ikashuka, wakati kuna kanuni ya ukifanya vibaya sawa, hujaingia makundi unashuka kwenye kombe la shirikisho. Na kuuliza wewe, Yanga ya shirikisho na Simba robo finali ambayo iliisha, ipi timu ambayo ilitikisa? Sasa simple tu. Iko namna hiyo.
Lakini ukiangalia Yanga msimu uliopita pia ndio ilikilotokea hivyo hivyo, mechi ya mwisho wameshindwa kuondoka na leo pia kaondoka. Labda wengi wanasema kwamba FAR Rabat ndio alipo nani, mechi ya FAR Rabat kule nyumbani na Yanga ndio ilichowakosti Yanga.
Mimi Yanga wao wanapaswa kujilaumu wao wenyewe.
Wao wenyewe
Sawa, fanya kazi nzuri sana, fanya rotation ya kikosi chao, lakini mahesabu hayakuwa mazuri katika kuweza kutumia vyema nafasi kwa wachezaji na kuweza kuamua mechi, hasa mechi ya nyumbani. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga wanapaswa kukaa na kujifanyia assessment wao wenyewe, wamekosea wapi. Lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, kwa maoni kama mdau wa michezo, ni kwamba Young Africans walikosea kwenye mechi ya Ahly kuruhusu kupata sare pale. Ndio kosa liko pale. Sasa angalia kundi la msimu ulioisha, sawa, ilibidi Yanga ipate goli moja tu iende, si ndio? Na kundi ambalo hili linafanana, maana yake kuna improvement kubwa sana. Yes. Kila mmoja alisema hili kundi la kifo.
hivi lingekuwa
Kundi la kifo, eh?
na kumbe ingebadilishana position.
Simba ingeondoka haina kitu.
Simba ingeondoka
Yaani Simba ingekuwa kundi la Yanga. Sasa hivi mbona Simba ingeshaondoka muda mrefu sana. Kama kule imeondoka mechi mbili mkononi, huku ingeondoka mechi mbili mkononi na alama 0.